Kusikia mwanaume akisema nina bodaboda wangu ni mara chache sana. Kwa nini imekuwa na upande wa wanawake? Alafu nyinyi mnahusishwa sana na siri. Nyinyi mna siri kubwa sana.
Zungumza swala la siri. Umeona kama binadamu kuna mambo mengine wewe unamezea. Mtu kakuamini.
Lakini hapo
Hayo mambo yapo, tuna yapo kabisa.
Mtu yeyote mwanaume au mwanamke anaweza kusema nina boda wangu. Ukishasikia tu kwamba nina boda wangu, maana yake ni mtu ambaye anafanyeje? Anamuamini. Akimkabidhi hela anafikisha, akimkabidhi dokumenti peleka ofisi fulani anafikisha bila shida. Unaona? Lakini kwa Kiswahili ukisikia kwamba nina boda wangu, la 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 la.
Uswahilini shiriki baba, wanatakwambia wewe mimi nishabeba jini. Mwanangu mambo vipi? Shwari. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Poa poa. Swali. Naam.
Shika hii hapa mwanangu. Mimi nakupa nakukabidhi cha kipaza sauti. Cha kwako wewe.
Nitaondoka nayo mwanangu.
Usiondoke nayo. Weka karibu. Weka karibu.
Na poa poa.
Mwanangu wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Nurdin mwanangu.
Nurdin.
Ya.
Kijiwe chenu kinaitwaje?
Hii hapa Nasra Tower yani.
Sata.
Nasra Tower.
Hivi vijiwe kuna utaratibu wa kusajili kabisa.
Utaratibu upo lakini kuna vingine magumashi.
Magomashi. Hiki chenu sio magomashi.
Ah, sio magumashi.
Au sio?
Ya.
Changamoto kwenye kazi yako ipoje?
Ah, changamoto nyingi mwanangu.
Abiria wanakutoroka, unakopwa au inakuwaje?
Ah, kukopa kitu cha kawaida.
Ila unakuwa unataka.
Ila changamoto kubwa ipo kati ya ukamatana barabarani. Mwanangu, yani unajikuta ndo ile unapenya huku na huku unakutana nao njiani.
Kwa nini unakamatwa?
Ah, kukamatwa tumeshazoea ndugu yangu.
Na kwa nini mtu unakamatwa? Maana yake unakuwa na makosa.
Makosa kwa binadamu kitu cha kawaida.
Na kwa nini uwe na makosa wakati unajua una chombo cha moto?
Ah. Yaani katika swala makosa mwanangu, aliyekamilika Mungu peke yake. Mwanadamu makosa anayo. Umeona?
Kukamilika kwa pikipiki kunaeleweka, leseni, kibali.
Sasa uliza tunakamatwa na askari?
Naam.
Mbona ulizi mnakamatwa na nani?
Sasa maana aliposema nakamatwa maana yake hao ni watu wa sheria. Wanaokamatwa ni wakina nani?
Sasa watu wa sheria wapi
Basi.
Kuna hawa tunawaita nini hawa nini polisi jamii.
ujanja ujanja.
Polisi jamii
Ndo wanatumiwa sana na askari kwa ajili ya kutukamata.
wakamata.
Ya.
Kwa hiyo wakiwakamata wanawapeleka wapi?
Ndo hao nakwambia sasa, unaweza ukakamatwa ile ukaunga biashara ikaisha. Ukizubaa tena ukapelekwa kule umeandikiwa utalipa mkeka.
Ukaongea. Bakshishi hiyo.
Kama kawaida tu ndo maisha yetu.
Hivi kuna uhusiano gani
Naam.
kati ya bodaboda na bodaboda wangu? Mimi hilo ndio nataka kujua.
So,
Maana mimi nishalisikia sana ile na bodaboda wangu, nayo unaye.
hayo mambo yapo. Bodaboda wangu inawezekana mtu kaja mara ya kwanza.
Au kwa nini sio mwanaume? Yaani sijui kwa nini wanawake?
Ndo nakuelekeza sasa. Mtu kaja akapenda udereva wako, umeona umempeleka sehemu husika kwa wakati, umeona, na umenyooka namna hii kwamba kalizika na wewe, bwana nipe namba yangu ya simu. Nipe namba yako ya simu, unampa namba ya simu fresh. Kesho kesho kutwa bwana bwana njoo nichukue hapa bwana.
Ya kimeisha huko mwanangu.
Kwenye simu kasevu bodaboda wangu, wewe utaacha kwenda kumchukua wakati unataka hela.
Yaani stories zilivyo.
Huyu muongo, boda boda wangu sio hivyo.
Ngoja kwanza, mimi
Boda boda wangu sio hivyo.
Ngoja kwanza nimsikize huyu.
nishajua nakuelekea.
Hebu nimsikize huyu basi.
Nishajua nakuelekea.
Mbona sina kunyosha?
Ashika
Ukisikia kwamba boda boda wangu, da, umeumia brother.
Mimi nishajua nakuelekea.
Usikia nampigia.
Wewe
Ah, si ndio kweli, si ndio kweli.
bodaboda wangu ipoje? Inamaanisha nini?
Ninavyoelewa, mwanamke akikwambia kwamba na boda boda wangu ni mke wako. Ah, kwanza mke wako anakuaje na boda boda wake?
Sasa si usafiri.
Ah, inatakiwa awe na mume wake, si inatakiwa awe na mume wake. Sio awe na boda boda wake kwa kazi gani anaoifanya labda.
Mimi tuelewane kitu kimoja. Mume wake ni swala nyingine, na kuwa na usafiri wa kumsaidia anapotaka kwenda sehemu yoyote kwa haraka ni swala lingine. Na ndio maana ukaitwa bodaboda wake. Sasa kuna uhusiano gani? Maana mimi ninavyofahamu, sijawahi kusikia mwanaume akisema nina bodaboda wangu. Ni mara chache sana. Kwa nini imekuwa na upande wa wanawake? Alafu nyinyi mnahusishwa sana na siri. Nyinyi mna siri kubwa sana.
Asa ngoja nikuulize kwanza. Hadi mke wako anakuambia kwamba eh bwana, mimi namuita bodaboda wangu. Mawili. Yuko ofisini, anaenda ofisini kila siku au ana boda wake, anatoka kwenda kuemea gengeni, ana boda wake anamstua.
Wewe una abiria namna hiyo?
Mimi sina abiria wa namna hiyo.
Mimi naye.
Wewe unaye? Yeye anakutumia wakati gani?
Katika shughuli zake, umeona, katika shughuli zake.
Sogezea hapa katikati.
Alafu vile vile unapozungumza swala la siri, umeona kama binadamu kuna mambo mengine wewe unamezea. Mtu kakuamini.
Lakini hapo
Hayo mambo yapo, tuna yapo kabisa. Mtu kesha kuamini kwamba umembeba, unajua kabisa huyu mke wa mtu. Umempeleka maeneo.
Waelewa.
Umeona kufika pale kabisa unaona kumbato lile, mtu kashuka kwenye gari, kumbato nini? Umeona kutoka hapo yani ile unaona kabisa nakoingia kule eneo la tukio ujue. Umeona? Wanafanya yao, anakwambia nisubiri hapo, ukitoka hapo umebeba umemwacha nyumbani. Wewe mezea kwa sababu anakupa mpunga wako. Umeona? Hiyo unafanya nini? Unamezea.
Mambo ya siri hayo.
Mambo ya asili. Alafu kuna jingine, umeona bodaboda wangu ile umekwenda huku na huku kakuelewa.
Kifua.
Umeona?
Nakupenda.
Kakuelewa. Sasa kama amekuelewa, wewe mwanangu na siri, unajua sometimes unatubeba mimi na baba mtu ujue. Umeona? Kwa hiyo ili swala hata ukimbeba baba mtu wewe ile ukaze. Umeona?
Kaza, au sio?
Fresh.
Mwanaume lazima uwe na hili.
Wewe kolomeo basi ile.
Kolomeo.
Wewe kama vipi una beba akija baba mtu wewe leo napeleka kutoka hapo. Muda ukifika mwafaka bwana leo na kuhitaji maeneo yetu. Umeona? Fresh mnamalizana kama mmeamua kuwa hivyo.
Ushawahi kufanya kazi usiku?
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.